Qaddimuni, qaddimuni, akiona pahala pazuri. Labda Mwenyezi Mungu atupe raudha min riyadhil janna, semeni amin ndugu zangu Waislamu. Anasema nikamkumbuka yule shekhe wetu wa mtaani pale, ambaye ndio anahusika na kutusalia na kusalia maiti zetu na kutuzika na kutupa mawaidha. Anasema akaja fikra katika fikra zangu, shekhe anasema id'u li sahibikum fa innahu al'ana yus'al, id'u li sahibikum fa innahu al'ana yus'al, mwombeni dua ndugu yenu sasa hivi anaulizwa na Munkar na Nakir, anaulizwa man rabbuk wa ma dinuk wa ma kitabuk, anaulizwa sasa hivi. Mpeni, muombeni Mwenyezi Mungu ampe tathbiti apate kuyajibu majibu haya kwa sawa. Man rabbuka, asema Allah. Ma dinuka alislam. Ma nabiyuka, asema nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapo nasema nikamkumbuka rafiki yangu anaitwa Ahmed. Ahmed mwenyewe wakati ninateremshwa chini kuwekwa kichwa changu chini, sema jamani, pole pole rafiki yangu huyu asije akaudhika akadhurika. Lakini huyo huyo Ahmed mwenyewe anasema jamani, tayarisheni mchanga wa kumzika, jamani, leteni birika la maji ya kumwagia tope tope la kumfanyia lahdi. Huyo huyo Ahmed aliyosema mteremsheni pole pole, yeye sasa ndio anachukua koleo ananimwagia maji, ananimwagia udongo au mchanga. Huyo huyo Ahmed. Huenda baba kaka yule pale, jamani, wananimwagia wananifukia, utafikiri mzoga. Hao hao. Anasema ndugu zangu Waislamu, thumma rahalu anni wa tarakuni wahida, kisha naona wanaondoka hao. Innal mayta idha kana fi inqita'a min ad-dunya au kama qala Nabi sallallahu alayhi wasallam wa tawalla anhu ashaba innahu la yasma'u qar'a ni'alihim, wakati watu wake ndio wanaanza kumwacha, maiti husikia vichakato vya viatu vyao, sauti za viatu hao ndugu zake wanamwaga. Anasema hapo ndugu zangu Waislamu, ikanijia kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema walaqad ji'tumuna furadan kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawaltum waraa dhuhurikum, na hakika mmetuijia peke yenu kama mlivyoumbwa mara ya kwanza, na mmeacha yote mlioyakusanya mliokuwa mnasema yatakuwacheni muishi milele, yote mmeyaacha nyuma ya migongo yenu. Hujaja, hujazikwa na dhahabu zako, haujazikwa na kasri lako na nyumba yako hapa, haujazikwa na mke wako, haujazikwa na mali zako, umekuja peke yako furada kama khalaqnakum awwala marra, peke yako kama ulivyotoka katika tumbo la mama yako, leo unaingizwa ndani ya tumbo la ardhi peke yako, ije uzaliwe siku ya Kiyama, utoke tena. Binadamu anazaliwa mara mbili, anapotoka katika tumbo la mama na anapotoka tena katika tumbo la ardhi siku ya Kiyama. Lakini shetani, ndugu zangu Waislamu, anapotoka katika tumbo la mama hana lolote, msafi, hana dhambi lolote. Lakini unapoingia katika tumbo la ardhi na ukabebwa na mimba ya ardhi mpaka siku ya Kiyama, kuzaliwa kwako siku ya Kiyama kutakuwaje? Ndio swali, ndio swali Waislamu. Utazaliwaje kwa mara ya pili ukiwa umebeba mizigo na mizigo ya kukuangamiza? Nasallallahu al-afwa wal afia, semeni amin. Anasema naam, wa sadaqa Allahu al-azim. Mwenyezi Mungu amesema mtaacha vyote. Kweli kabisa. Mke wangu nimemwacha, watoto wangu nimewaacha, mali zangu nimeziacha, marafiki zangu nimewaacha, nimekaa nafikiri kama malaika wanasema malaika kundi makundi kwa makundi ya malaika. Malaika wa kwanza wanawaambia malaika wa pili, man hadha, nani huyu? Wamekuja na picha za kutisha au sura za kutisha kabisa, ashkalun mukhifa, yunadi ba'dhum ba'd, wanaitana wao kwa wao. Mmoja anasema ahadha huwa al-abdu al-asi, huyu ndio muasi, huyu ndio aliacha sala tatu za alfajiri, ndio huyu. Fayaqulu al-akhar, mwingine anajibu na kusema amushayya'i matruk, ameletwa hapa akiwa amebebwa, shayyauhu, amembeba na janaza lake wakamwacha. Am mahmulun laysa lahu mafar, au ni yule aliyebebwa Tena hana pa kukimbilia. Ni nani huyu? Wanajibu wengine kusema bal mahmulun ilaina laysa lahu mafar, amebebwa na ameleta kwetu, tena hana pa kukimbilia tena. Fayunadi, anaita yule qaidi wao, kiongozi wao, na kusema halummu ilaihi, mvamieni kwa pamoja, hatta ya'lamu anna Allaha azizun dhu intiqam. Mvamieni kwa pamoja, anzeni kumtesa hadi aelewe na ajue ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu tena mwenye kulipa kisasi. Anasema nimewatazama hao malaika wamenishika katika mabega yangu. Yote hizi fikra zinamwijia ndugu zangu Waislamu, na yupo hadi sasa bado amelala ndani ya kaburi. Fikiria ewe Muislamu. Anasema nafikiri kama vile malaika wamekuja wamenikamata katika mabega yangu mawili wakinitikisa kwa nguvu zote, kisha wananiambia ma gharraka bi rabbikal karim, kitu gani kilichokughuri kwa Mola wako aliyemkarimu? Ma gharraka bi rabbikal karim, kitu gani kilichokudanganya hata tanamu an salati alfajr, hadi ulale uache salatu alfajr au sala ya faridha. Kitu gani kilichokudanganya ewe fulani hadi ukamuasi alwahid alqahhar? Ahiya dunya, je ni dunia? Ama kunta ta'lamu annaha daru fana, hivi ulikuwa haujui kwamba dunia ni jengo au jumba la kutoweka, litakuacha na utaliacha? Waqad faniyat, na kweli imekuacha na umeiacha. Ahiya shahawat, au ni matamanio ndio yamekuacha waasi wewe fulani? Ama taalam annaha ila zawal, hivi ulikuwa haujui kwamba utayaacha? Kasri, wanawake, mali, si umeziacha. Matamanio yako yote na miziki na balaa na mechi na wachezaji mpira wote umewaacha, ubaki peke yako. Waqad zalat, na kweli yametoweka. Ama shaitan, au umemsikia shaitani ukamfanya rafiki wewe? Ama alimta annahu laka aduwwun mubin, si ulijua ukaambiwa katika Qur'ani, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shaitani ni adui basi mfanye ni adui. Si uliambiwa katika Qur'ani? Amithluka ya'si aljabbar, hivi kama wewe unamuasi aliye jabbari jalla fi ula, warra'du yusabbihu bihamdi, ikiwa radi zinamtakasa Mwenyezi Mungu kwa kumhimidi, wal malaikatu min khifati, na malaika vile vile wanamtakasa kwa kumwogopa. La najata laka minna alyawm, hauna pa kuokoka mbele yetu, hauna pa kukimbilia wewe fulani. Israkh laysa lisurakhika mujib, piga makelele, hakuna atakayeitikia makelele yako. Fajalast, anasema nikakaa, asrakh, nikaanza kutoa sauti ya kweli kweli. Sasa napiga kelele, kama mtu angekuwa amesimama kaburi la 100 kule angesikia sauti yangu, nime ndani ya mwanandani au kaburini. Nasema nini? Rabbi rji'un, rabbi rji'un, rabbi turejeshe, rabbi nirejeshe, rabbi nirejeshe, rabbi nirejeshe. Akajipa mawaidha makali zaidi hapo, akasema baada ya kupiga kelele zote hizi ikanijia akilini kama kuna malaika mwingine anajibu, anasema kalla innaha kalimatun huwa qailuha, la hasha, utakaa humo humo hamna kutoka. Hayo ni maneno ya upuuzi ambayo unayasema wewe, hayasikilizwi wala hayachukuliwi. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na utakaa katika maisha ya kabla ya kiyama mpaka siku ya kufufuliwa, utakaa humo. Anasema bakaitu ma sha Allahu an abki, nikakaa kitako ndani ya kaburi, ikawa toba na suha imenijia ya khassa. Kujifanya yote haya ndugu zangu Waislamu, amepoteza sala za maisha yote au sala tatu tu, sala tatu tu, mawaidha yote haya. Watu hawa wakipoteza sala mbili au tano au sala za siku mbili tatu watakufa. Watafanya nini ndugu zangu Waislamu? Anasema bakaitu ma sha Allahu an abki, nimelia sana nikiwa bado ndani ya mwanandani. Kisha nikasema alhamdulillah, wa kumhimidi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma zala hunaka waqtun litauba, bado wakati wa kutubia upo.
Astaghfirullah alazim. Muislam sema astaghfirullah pale, Muislam sema astaghfirullah kule, sema astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ya anasema astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, namuomba msamaha Mwenyezi Mungu na ninatubia kwake. Thumma qumtu maksura, nikaamka nimetoka kaburini kama vile mtu dhalili, utafikiri kuku aliyemwagia maji, dhalili, nimemnyenyekevu. Waqad araftu qadri, kitu muhimu kwamba nimejua kadri yangu na namna gani mimi ni dhaifu, siwezi chochote, nitakusanywa siku fulani katika sanduku dogo ambalo linaitwa kaburi, litankusanya mimi na amali zangu. Bora yangu nisali nyuma ya imamu kila siku kabla haujafika wakati ambao nitasaliwa nikiwa mbele ya imamu. Nisiache sala, nisali nyuma ya imamu sala tano kabla sijakuwa mimi niko mbele ya imamu nikisaliwa kuwa mimi ni maiti. Anasema wa'udtu waqad araftu qadri wa bana li dha'fi, na udhaifu wangu pia nimeujua. Nikachukua kilemba changu nikakunuta, wa'udtu wa ana uraddid, nikarudi nyumbani na mimi huku ninasoma kauli ya Jibril alayhi salam alipokuwa akimpa mawaidha Bwana Mtume Muhammad ashrafu khalqillah. Jibril ni nani? Malaika katika malaika wakubwa wa Allah, anampa mawaidha nani? Anampa mawaidha kiumbe bora kwa Allah ala al-itlaq. Jibril anamwambia nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Anamwambia ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi utakavyo, bila shaka utakufa ya Muhammad. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, na mpende umpendaye, bila shaka utatengana naye. Kila mmoja atakuwa na hamsini zake, kila mmoja atakuwa na kaburi lake, kila mmoja atakuwa na hesabu yake. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih, nafanya ukifanyacho, bila shaka malipo yako utayakuta mbele ya safari kwa Allah. Ndugu zangu Waislamu, kijana ametupa mawaidha yalikuwa makubwa namna gani? Kijana huyu kweli kabisa, kama anwani ya mada leo, je, umelionja kaburi? Bila shaka mimi na wewe tumekwenda kwa fikra zetu, tumelionja kaburi sisi pamoja na kijana mwenyewe, angalau kwa fikra zetu tumeishi tukio baada ya tukio katika matukio aliyoishi kijana ndani ya kaburi. Sasa kila mtu ajiandae. Unalizwa unapoharibu ibada, unalizwa na maasi. Lini umelizwa? Umekaa katika qiyam ukamlilia Allah, ya Rabbi nimekuasi, ya Rabbi sijui, ya Rabbi amesamehewa. Lini umetoa chozi moja kwa ajili ya Allah? Ewe Muislam, hauna machozi, umekaukiwa. Lini umelizwa na kumkosea Mwenyezi Mungu kwa macho na miguu na kila kitu katika? Lini? Lini ewe Muislam, lini umelia? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu katika wale ambao wanasikia mema na wakayafata, wakasikia mabaya wakayajua na wakayaacha. Namalizia muhadhara wangu ndugu zangu Waislamu kwa kisa cha haraka haraka ili tupate kujua karama, kisa ambacho kitaongezea mawaidha makubwa katika mada ya leo insha Allah. Semeni insha Allah. Anasema katika mmoja katika misikiti ya Waislamu, siku moja aliletwa maiti na Wahindi wawili, ina maana watu wote ni watatu, maiti na wote ni katika aljinsia alhindia, katika nchi zetu za Kiarabu. Msikiti mzima una watu watatu tu, watamsalia watamzika. Lakini kabla hawajamsalia maiti wao, ikaja msururu wa watu wana maiti wao pia, wakasema hii fursa tuna adhima, badala maiti wetu asaliwe na watu wawili, atasaliwa na labda msikiti mzima umejaa. Kwa hiyo wakasubiri kidogo, zikawa zipo maiti mbili pale na wasalihina wameujaza msikiti. Baada ya kusalia zikachukuliwa zile maiti mbili zikabebwa, Wahindi wale wawili wakachukua maiti yao wakaenda kuizika, kwa sababu unajua ukiwa watu wawili mnafanya kazi fasta fasta, mnamzika mnamaliza kazi, lakini wale wengine wale watambeba mabegani mmoja mmoja hadi wafike kule, inachukua muda. Sasa wale Wahindi wakazika maiti yao wakaondoka. Walipofika kaburini, kaburi la huyu Mwarabu kule, wakasema mnaonaje jamani, mnahisi kama mmoja wao labda aliingiwa mwaswasi fulani hivi, akasema jamani, mnaonaje tufunue uso au mmoja alitaka amuone baba yao, manake ni baba wa familia amekufa, alitaka afungue uso wake, anasema nimtazame jicho la mwisho. Kuja kufungua jicho hivi, ndugu zangu Waislamu, kufungua uso kamkuta waliombeba saa zote hizi ni Mhindi na baba kaishazikwa na Wahindi.
Waliombeba saa zote zimabegani mpaka kwenye kaburi lile, kumbe saa zote hizi wanabeba mhindi, na aliyezikwa na wahindi wawili ni yule baba yao. Wakasikitika ajabu, wasema jamani, mmoja kwa sababu ile alivyopata shock katika watoto wake, anasema jamani, twendeni tukamfufue baba tuje tumzike. Sasa mkubwa wake akasema itakuwaje? Hivi hamjui kama maiti zina heshima zake, zina nini yake, haki zake? Tukamfufue baba, mwacheni huko tumzike huyu. Lakini karama hapa, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu kamjaalia huyu mhindi, labda alikuwa minas salihin. Allah kataka kwanza asaliwe na watu wengi, pili azikwe na watu wengi, na aombewe dua na watu wengi. Na hizi ni alama nzuri ndugu zangu Waislamu, eh? Ni alama nzuri, eh? Na sio kana kwamba namtuhumu yule wa pili kwamba ni mtu mbaya, hapana. Nuwakkil amra al-ithnain ila Allah subhanahu wa ta'ala, wote wawili tunawacha amri yao nani? Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nafikiri leo tumepata mazingatio tosha ndugu zangu Waislamu, kila mmoja kati yetu aone anajielekeza wapi. Tumuombe Allah jalla fi'ala, ndugu zangu Waislamu, tuwe katika wale ambao wanapata faida na mawaidha haya. Baada ya kila mawaidha, hasa mawaidha ya mauti, unapata mawaidha, unaona mapya mazuri yanabadilika katika maisha yako, katika upande wa imani, upande wa ibada, upande wa unyenyekevu, upande wa sala, upande wa ibada mbalimbali, unajenga urafiki mzuri pamoja na Allah. Tuseme insha Allah Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie mihadhara yetu ndugu zangu Waislamu. Mihadhara yetu iwe ni mkono kwa mkono hadi peponi biidhnillah ta'ala. Na kwa sababu karibu na adhana ya magharibi, tuombe dua Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima na awashafi na awaafi wagonjwa wetu, na abarikie mihadhara yetu ituongoze njia anayoridhika nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك رحيم فارحمنا، وإنك لطيف فالطف بنا. ارحمنا واسترنا فوق الأرض، وارحمنا واسترنا تحت الأرض، وارحمنا واسترنا يوم العرض يا رب السماوات والأرض. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمورنا وثبت أقدامنا وانصرنا على من ظلمنا وعادانا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم ربنا إنا نسألك حسن الخاتمة، وأن تجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا أحينا بالإسلام قائمين، وأحينا بالإسلام قاعدين، وأحينا بالإسلام راقدين، واحشرنا في زمرة الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اجعل قبورنا رياض من رياض الجنة، ولا تجعل حفرة من حفر النيران. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وصحبة الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم ربنا إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وإسلام سميني آمين وأجيل دينية سميني آمين، سميني آمين. اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين، واقطع اللهم دابر أعداءنا أعداء الحق أعداء الدين، ولا تدع اللهم لهم من باقية. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na mkono kwa mkono hadi peponi, na tusahauane mimi na nyie katika dua zetu njema. Jazakumullahu anna wa anil islami khaira. Amin, amin, amin ya rabbal alamin.